Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu tuendelee na masomo. Tuanze somo letu la 72. Katika mtiririko huu wa masomo tunaendelea kujifunza sentensi zinavyokuwa kwa Kiingereza tukiwa tunamuongelea mtu au mnyama au kitu kilichofanyiwa kitendo. Tujikumbushie kwa mifano ili unipate vizuri. Mfano tukisema mzungu anaendeshaga pikipiki, sasa anayefanya kitendo ni mzungu, yaani ndio alifanya kitendo cha kuendesha. Na kinachofanyiwa kitendo ni pikipiki, yaani ndio ilifanyiwa kitendo cha kuendeshwa. Hii sentensi inamuongelea anayefanya kitendo ambaye ni mzungu, ndio maana kaanza kutajwa, na kwenye masomo ya mwanzo ndio tumejifunza sentensi za hivi ambazo anayeongelewa ni aliyefanya kitendo. Ili sentensi iwe inamuongelea anayefanyiwa kitendo ambayo ni pikipiki, sentensi itakuwa pikipiki inaendeshwagwa na mzungu. Sasa katika mtiririko huu ndio tunaenda kujifunza namna ya kuziongea kwa Kiingereza hizo sentensi ambazo muhusika anayeongelewa ni anayefanyiwa kitendo. Mifano mingine ni kama Juma anapigaga ukuta. Tukiwa tunaongelea kilichofanyiwa au kutendewa kitendo ambacho ni ukuta, sentensi itakuwa ukuta unapigwagwa na Juma. Katika somo hili tunaenda kuangalia kanuni mbili za sentensi zinazomuongelea anayefanyiwa kitendo zinavyokuwa kwa Kiingereza. Kanuni ya kwanza ni katika sentensi za na zinazoongelea tabia au matukio yanayotokea mara kwa mara, kama muhusika ni anayefanyiwa kitendo tunaongeza is au are kabla ya kitendo. Narudia. Kanuni ya kwanza ni katika sentensi za na zinazoongelea tabia au matukio yanayotokea mara kwa mara, kama muhusika ni anayefanyiwa kitendo tunaongeza is au are kabla ya kitendo. Chukulia mfano sentensi hii ya na ambayo anayeongelewa ni anayefanya kitendo, Juma anacheza mpira kila siku. Hii ni sentensi ya na inayoongelea tabia au tukio linalofanyika mara kwa mara, yaani kila siku, na inamuongelea anayefanya kitendo ambaye ni Juma. Ukikumbuka tulivyojifunza kuhusu sentensi za na ambazo zipo hivyo, tunazitafsiri hivi, tutasema Juma alafu mbele ya kitendo chetu cha cheza ambacho kwa Kiingereza ni play tunaongeza s kwa sababu inaongelea mtu mmoja. Ingekuwa watu wengi hatuongezi kitu kama tulivyojifunzaga masomo ya mwanzoni. Na mpira ni bolu kwa Kiingereza, sentensi yetu itakuwa Juma plays bolu kila siku. Sasa hiyo sentensi ya na ikiwa anayeongelewa ni anayefanyiwa kitendo, yaani mpira, itakuwa mpira unachezwa na Juma kila siku, hapo mpira ni bolu, na baada ya hapo tunaongeza is kama kanuni yetu inavyosema kuwa katika sentensi za na zinazoongelea tabia au matukio yanayotokea mara kwa mara, kama muhusika ni anayefanyiwa kitendo tunaongeza is au are kabla ya kitendo. Sasa hii sentensi inamuongelea anayefanyiwa kitendo, yaani mpira bolu kwa Kiingereza, ndiyo maana tumeongeza is kabla ya kitendo, tumeongeza is na sio are kwa sababu ni kitu kimoja, yaani mpira. Sentensi yetu kwa Kiswanglish itakuwa bolu is chezwa na Juma kila siku. Kanuni ya pili ni katika sentensi za na zinazoongelea tabia au matukio yanayotokea mara kwa mara, kama muhusika ni anayefanyiwa kitendo tunaongeza ed au ene kwenye kitendo au tunaacha kitendo kama kilivyo. Narudia. Kanuni ya pili ni katika sentensi za na zinazoongelea tabia au matukio yanayotokea mara kwa mara, kama muhusika ni anayefanyiwa kitendo tunaongeza ed au ene kwenye kitendo au tunaacha kitendo kama kilivyo. Ukiangalia mifano yetu katika sentensi hii ya na ambayo muhusika ni anayefanya kitendo, yaani Juma, tumeongeza s kwenye kitendo kama tulivyojifunzaga masomo ya mwanzoni kuhusu sentensi za na zinazoongelea tabia au matukio yanayotokea mara kwa mara.
Sasa katika sentensi hii nyingine ya na ambayo muhusika ni anayefanyiwa kitendo, yaani mpira bolu kwa Kiingereza, tunaongeza ed au ene kwenye kitendo. Au tunaacha kitendo kama kilivyo au tunabadili muundo wa kitendo kwa sababu kwa sentensi hizi tunafata kanuni za me. Kwa hiki kitendo chezwa ambacho ni play kwa Kiingereza tunaongeza ed. Sentensi yetu kwa Kiswanglish itakuwa bolu ila siku. Na huu ndio mwisho wa somo la 72. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwaheri.